Jina langu ni Sunday Shomari, na hivi karibuni huko Silicon Valley, California, kwenye meka ya teknolojia, kulifanyika hafla iliyokutanisha wajasiriamali, wawekezaji wa Silicon Valley na wadau kutoka bara la Afrika, wakiangalia juu ya kuboresha teknolojia na yapi yanahitajika kufanyika kwenye bara hilo. Mwenzangu Harrison Kamau anayo taarifa kamili.
Katika jumba la kumbukumbu ya historia ya kompyuta lililoko katikati ya bonde la Silicon, watu walikusanyika hivi karibuni kwenye sherehe za uwekezaji wa diaspora wa Afrika kuzungumzia juu ya mustakabali wa biashara ya Afrika. Almaz Negash ndiye mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa diaspora wa Afrika.
In the past, many Africans, and
Hapo zamani Waafrika wengi na hasa watu kama mimi katika diaspora, iwe Silicon Valley au sehemu nyingine za Amerika au ulimwengu, tumekuwa tukisikiliza kutoka nje kwa sababu hatukualikwa kwenye meza kujadili masuala muhimu kwa bara letu.
Fedha zinazotumiwa na watu wanaoishi Marekani kwa familia zao barani Afrika kwa muda mrefu zimekuwa kiini katika kulisaidia bara hilo, wasemaji walisema. Wakati wawekezaji wengi na biashara wanataka kwenda barani Afrika, inaweza kuwa changamoto katika kufanikisha hilo, na ndiyo sababu mataifa ya Afrika yamekuwa yakifanya kazi kwenye eneo la biashara huria barani Afrika, alisema Joseph Mucheru, kiongozi wa kwanza wa Google wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara na sasa hivi ni waziri katika serikali ya Kenya.
How do they, with the different regulations, different countries,
Je, wanafanyaje na kanuni tofauti, nchi tofauti, kuweza kuingia barani Afrika? Kwa hivyo tunatoa jukwaa ambalo wanaweza kulitumia sasa wanapokuja, na hiyo ni sehemu ya eneo la biashara huria.
And I'm proud to be a second generation family business.
Kwa washiriki wengi waliohudhuria hafla hiyo, ilikuwa nafasi nzuri ya kuzungumza juu ya mafanikio ya Afrika. Thelma Ekiyor anaendesha taasisi ya biashara huko Nigeria na mfuko wa uwekezaji wa biashara inayoendeshwa na wanawake.
I think one of the problems that Africa's had for years is
Nadhani moja ya changamoto ambayo Afrika imekumbana nayo kwa miaka kadhaa, kawaida huwa hatuzungumzii juu ya maendeleo na maendeleo ambayo yanaendelea kupatikana kwenye bara la Afrika. Kwa hivyo imekuwa jambo la faraja kuja hapa na kuzungumza na watu ambao wanaishi hapa Silicon Valley juu ya kazi tunayoifanya.
Mahusiano yaliyoundwa katika hafla hii yanaweza kudumu kwa muda mrefu, kwani watu wanatafuta njia za kuwa sehemu ya sekta ya biashara ya Kiafrika.
Dunia bado inaomboleza msiba wa mchezaji nyota wa mpira wa kikapu hapa Marekani, Kobe Bryant, aliyefariki wiki iliyopita kwa ajali ya helikopta kule Los Angeles, California. Kobe Bryant amefanya mengi na si rahisi kuyaeleza yote, lakini hebu tuungane na mwenzangu Idi Ligongo kwa taarifa juu ya yale baadhi aliyofanya Kobe Bryant. Karibu Idi.
Wengi bado wanakosa maneno yanayofaa kumwelezea Marekani Kobe Bryant alikuwa na umri wa miaka 41 na aliyekufa kwenye ajali ya helikopta wakati akiandamana na binti yake Gianna aliyekuwa na umri wa miaka 13. Bryant alizaliwa mjini Philadelphia mwaka 1978 na kucheza miaka yote 20 ya basketball kwenye timu ya Los Angeles Lakers wakati akichukua ubingwa mara tano. Binti yake Gianna tayari alikuwa ameanza kuonyesha umahiri wa basketball na baba yake aliamini angeendeleza wasia wake. Kobe Bryant amekuwa akikuza talanta za wanawake kwenye spoti tangu alipostaafu 2016 wakati akiwa kocha wao kwenye basketball pamoja na soka ya wanawake kote ulimwenguni. Bryant aliwahi pia kushinda tuzo ya movie ya Academy mwaka 2018 kutokana na filamu fupi ya Dear Basketball iliyoangazia mchezo wa basketball kwa kutumia vibonzo. Wakati mmoja alisema kuwa binti yake Gianna alimpa motisha wa kujaribu kitu tofauti. Bryant anaendelea kukumbukwa kwenye viwanja vya basketball kote ulimwenguni.
Shukrani sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo. Tutaendelea kumkumbuka Kobe Bryant au Black Mamba, apumzike kwa amani. Na kufikia hapo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.